Naam, karibu tena katika kipindi chetu cha The Iron Lady na Kulthum Ally. Leo katika kipindi chetu tunakutana na mwanadada mahiri. Huyu si mwingine ni Dr. Khadija Bwanakheri Hassan. Yeye ni mwanzilishi na pia ni mkurugenzi mtendaji wa mradi mahususi unaojulikana kwa jina la Mama Jasiri. Basi karibuni, tutaweza kusikia mambo mengi kuhusiana na mradi huu na nini kinachofanyika hapa hapa Daily News Digital. Karibuni.
Okay, mradi huu ulitokana kutoka wazo mwaka 2023 tulikuwa na mradi tofauti wa kurudisha mabinti shuleni baada ya Mheshimiwa Rais kusema kwa wasichana wote waliojifungua kabla wakati wanaweza kurudi mashuleni. Tulianza na mabinti 73 kuweza kuwarudisha mashuleni, lakini katikati ya mwaka tukakuja kurealize wengi walikuwa wana drop out. Tulivyofanya utafiti tukakuja kurealize walikuwa wanapata changamoto tofauti tofauti, kwa sababu wengi walikuwa tayari wamejifungua wakawa wanatafuta hela ya kujikimu.
Ndio.
Wakawa wanaona sasa sisi tunapowarudisha mashuleni hatuangalii tatizo lote, tulikuwa tuna focus tu kuwa tunataka wapate elimu.
Mm.
Tukafanya mchakato na members wa taasisi yetu, tukakuta kujua shirika linaloitwa TIKA walikuwa na mradi mpya unaoanzishwa na mke wa rais wa Uturuki unaoitwa African House. Wanachukua products kutoka nchi tofauti tofauti za Afrika wanapeleka African House kuziuza. Tukaandikia mradi huo ndo tukaweza kupata ufadhili wa kwanza mwaka jana Septemba. Mradi huo tukaweza sasa kukusanya mabinti, tukaanza kama trial kwanza, tukafanya phase 1 tukiwa na mabinti 14, 15 ndo waliopo hapa.
Mm.
Mradi huo tumeweza kuwafundisha kwa stages wa miezi 7. Kwa stage ya kwanza tunatumia katani kutengeneza mapambo ya nyumba kama unavyoona, wanatengeneza handbag, wall hangers, wall mirrors, na pia kwenye hiyo hiyo training tukaongezea sehemu ya kuwafundisha furniture making.
Mm. Mm.
Wanaweza kutengeneza stools, basic furniture, kutengeneza frame, na pia tukawafundisha welding, kutengeneza chandeliers, vitu simple simple vinavyoweza ukiunganisha unaweza kutoa kitu kinachowezekana.
Mm. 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 Na labda hizi katani mnazitoa wapi?
Katani hizi tunazisource mainly from Tanga. Kuna kampuni ya Tanga tunayofanya kazi nayo ndio inatupa hizi katani. Zinakuja in different, kuna zile zinazokuja kama kamba tayari zishatengenezwa ama zinakuja kama raw materials.
Mm.
Ndio tunawapa, tuna trainers kutoka Redflix ndio wanaotusaidia kufundisha haya mafunzo.
Mm. Okay. Na tukija kuangalia ishu nzima ya mradi wa haya mapambo, baada ya kuyatengeneza, labda soko lenu hasa liko wapi?
Okay. Kitu kizuri tulichofanya kwenye mradi huu tulipata partnership na African House. So vitu vya kwanza walivyovitengeneza mnamo Disemba, representative kutoka African House na ofisi ya mke wa rais wa Uturuki walikuja kuangalia mradi na tukasign MOU kwa watu tutakuwa tunapeleka products. Products hizo walizochukua za kwanza zikiisha, wanatuletea mapato ili tunaongeza nguvu kuongeza katani na wanawake kupata hela kipato, na inakuwa ni progressive.
Mm. Mm. Mm-hmm. Na mafanikio unayaona labda katika mauzo nini?
Ndio, kwa sababu kwanza ilikuwa niseme ilikuwa ni wazo kwanza kuchukua mabinti kuwaweka sehemu moja na uanze nao wote 15 na mpaka mwisho wa mradi bado watu wapo.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni kitu nilikuwa nahofia sana, lakini wamejitahidi na kazi zao zinaendelea kuimarika, na mara nyingi hata tukiwaletea hapa wateja wanashangaa kuwa huu ni mradi wamefundishwa kwa muda mchache sana, wanashtuka.
Ndio. Mm.
Lakini tumeweza kupata pia watu kutoka nchi Brazil kuwa interested, tuna sign nao MOU pia leo, wanataka kuchukua most of the product waziuze.
Mm. Ndio. Mm.
Tumeanza kufungua an online shop.
Okay.
Tulipata Balozi Togolani kuja kutuangalia, Balozi Hoistemo, na wakapenda bidhaa, wakawa wanatuunganisha kwa watu mbalimbali kwa diaspora.
Mm. Kwa diasporas.
Ndio.
Sasa lengo lenu hasa ni kufikia wapi?
Lengo letu for mimi kama mwanzilishi, I always nafikiriaga kubadilisha maisha ya mtu, hata kama ni mmoja, hata nikipata success stories 3 ama 4 kwa mradi huu, for mimi naona nimechange, because it always starts na a small drop.
Mm. A small drop.
So ndio maana walivyokuja hata wale walitufadhili, balozi wa Uturuki na ofisi ya mke wa rais wamependa, wamesema tuongeze mradi. So kwa sasa hivi tutakuwa na hii 15, mwisho wa mwaka tutakuwa na 25, tunaendelea iwe ni program, sio mradi wa kusimama.
Mm. Mm.
So we are hoping na the more wanapata Watu kuja kuwatembelea, the more success wanapata na wao.
Na labda utaratibu wake, kuna vijana wengi ama kuna hao wasichana wengi ambao wenye matatizo ambao mliokuwa mmewalenga, hii fursa labda huwa mnatumia utaratibu gani ili kuweza kuwafikia?
Okay. Kwa sababu hapa tulipata hao 15 tulioanzia, tulipata diverse, walikuwa kwa maeneo tofauti tofauti ya Dar es Salaam. Kuna wengine walikuwa recommended na watu, kuna wengine ni wale tulikuwa tumeanza nao tukawaingiza kwenye mradi. Kuna ufikaga wakati tunatangaza kwa serikali za mtaa kuna mradi huu, kama mwenyekiti anawajua mabinti wataonufaika kwenye mtaa wanakuja kutupa.
Kwa maana hiyo mnapita kwenye ngazi za mitaa na mmeshapita kwenye mitaa, labda mitaa ipi labda, na labda matarajio yenu kupita wapi tena?
Ndio. Kwa phase ya pili tunayoanza June ama Julai, tunataka kudiversify kwa sababu wengi kuna wanaotoka Mbagala, Temeke, but tunataka tutafanya utaratibu kukaa na halmashauri. Tumepanga kufanya na halmashauri tatu. Tunataka kukaa na watu kutoka halmashauri ya Ubungo, Ilala na Temeke kwa sababu wengi ndio hawajaguswa kwenye mradi huu wanaokuwa Kinondoni. Ndio.
Na ulivyoanza, tangu mmeanza hiyo mwaka 2023 unavyodai kwamba sasa hivi labda baada ya kuwa train, kuwapa mafunzo, mwelekeo wao uko vipi?
Tuna hope hao tuliowafundisha hawa 15 pia wengine wanaweza wakitaka kubaki kwenye mradi, tutawatumia pia wao wa train the next ili wa give back the next group, iwe endelevu.
The next group. Yeah.
Na kama ndio maana tunatafuta masoko ili kupata hela zaidi ili tuweze kuwa maintain na wao wapate kipato, lakini mradi uendelee kuzidi kufikia walengwa zaidi.
Na mnavyouza labda mkiamua sasa, mkifika sasa katika uuzaji, wanaonufaika, unanufaika mradi peke yake ama na hawa vijana ambao mmewaingiza katika huu mradi?
Ndio. Wanaonufaika, ndio maana ukiangalia kila bidhaa wanaandika majina. So bidhaa ya mtu ikiuzwa ananufaika mwenyewe. Kuna zile zinazouzwa kwa jumla, ila inayopatikana inagawiwa moja kwa moja kwa kila mtu aliyepo humu ndani.
Okay. Okay.
Ndio.
Ile ya jumla ndo mnagawana.
Yes. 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 Lakini kuna zenye zikinunuliwa moja baada ya moja, maana
Hebu tuonyeshe hiyo kama hiyo yenye jina si.
ziko kila anayoshona tunamwambia andike lake.
Okay. Andike jina lake. Na mfano kama
So mtu akipenda kazi yake tunaziposti, mtu akipenda ananunua.
mfano kama hii hapa mkiuza mnauza shilingi ngapi?
So kwenye hizi wall hangers tunauza, ziko size tofauti. Kuna zenye zinaanzia 100,000 na kupanda.
Okay.
Ndio, kwa sababu hizi pia the beads hizi ni handmade.
Okay.
Kuna vifaa vya rangi, wanafanya kila kitu in-house, kukata mbao, kila kitu ni in-house.
Okay. Okay. Na wateja wenu labda wako hasa wapi? Wateja yani wateja.
Kwa sababu tuko katika bado muda wa mafunzo, most of our, alikuwa targeted wateja wetu walikuwa ni diaspora. Ndio.
Okay.
So tulifanya mnamo Disemba tulikuwa na exhibition ndogo wakati ofisi ya mke wa rais ilikuja, tukapata wateja kutoka mbalimbali diaspora, lakini ndio wengi wanapenda mapambo ya katani.
Okay. Na wewe unaonekana kidogo msomi, lakini unasema unawasaidia hawa vijana ambao kidogo wame drop out.
Ndio.
Mnavyotoa haya mafunzo, mnatumia utaratibu gani ili na wao waweze kuelewa vizuri zaidi wanachotakiwa kufanya?
Mradi huu tuna trainers tofauti. Nadhani umekutana na trainer wetu mkuu Madam Leandra, na pia tuna jaribu sana, ni kwa sababu kubadilisha social behavior it takes time.
Ndio. Yeah.
Ndio maana tuna psychologist pia yuko kwenye timu, tuna mental awareness, kuna madaktari, tuna financier, kuna watu tofauti tofauti tunahakikisha wanakuja kutoa mafunzo ili hata wakitoka hapa kwenye mradi sio tu jinsi ya kushona, but pia behavioral change tukuwe tumejaribu hata kidogo nusu robo kubadilisha.
Yeah. Yes. Okay. Na wewe labda kwa tangu umeanza kufanya huu mradi, Maisha yako labda yamebadilika kwa kiasi gani, ama unajisikiaje kusaidia watu ambao wanahitaji msaada?
Ni motivation kubwa sana, ndio maana niko kila saa najaribu kuexpand na kuleta wapate ujuzi zaidi, kwa sababu if kama mimi always ni mtu nimelelewa kwenye familia, wazazi wangu wote walikuwa ni wasomi, na kitu kikubwa walichokuwa wanasema ni kutupa ni elimu.
Ndio.
Lakini nilivyoendelea kukua nimekuja kujua elimu sio kila kitu tu, ni just part ya maisha.
Kila kitu ya ndio.
Kwa unaweza kuwa na elimu lakini usifanikiwe, lakini una ujuzi ukafanikiwa zaidi ya yule mwenye elimu.
Ndio. Kweli kabisa.
So kwa huu mradi ulikuwa ni eye opening kuwa na tena umekuwa eye opening sana na kunimotivate sana kuwa kuna katani hii ya kawaida inaweza kutoa vitu vizuri zaidi nilivyo expect, na kwa muda mfupi wameweza kuwa motivated kufanya vitu hata zaidi nilivyotegemea. Nilivyoanza nilikuwa naogopa sana. Watu tunatoa watu kutoka background tofauti, ni mabinti wadogo, kwa sababu mkubwa zaidi nadhani ana miaka 30 tu, kuna wengine wako 18 na nini.
Ndio. Ndio.
Kuwaweka watu wenye umri tofauti tofauti kuweza kusikilizana ilikuwa ni something nilikuwa naogopa. Maana mara kwanza tulianza tukaanza kusema waje mara mbili, mara tatu kwa wiki, lakini tumekuja kujua hata wenyewe wanafurahia kuja, wanafurahia kutengeneza bidhaa wanazozitengeneza. So imenimotivate sana kuendeleza mradi na iwe isiwe project, iwe ni program.
Iwe program endelevu.
Ndio.
Na sasa hivi labda katika masoko yenu hayo ambayo mnasema mnawauzia sana diasporas, labda mnauza kwa kiasi gani?
Ndio. Kwa sababu the first batch tulikuwa tumetarget kutengeneza bidhaa 100 ndio zilizopelekwa African House Uturuki. Sasa hivi bado wanaendelea kutengeneza, tukipata market tunauza. Kama sasa hivi naona utakuwa unaona wanashona handbags, kuna order ya handbags ya exhibition. Hizi pia ni order tulipata wasaa kumtembelea waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Thabit Kombo, akapenda kazi, akatoa order ya vifaa vichache hapa.
Ndio. Okay. Kwa hiyo mnavyopata oda ndo mnavyouza.
Na pia tume create an online shop ndio inakuwa setup ili tuweze kutarget more people walio outside market, nchi tofauti. Ndio tuko kwenye taratibu za kumalizia, tunataka ku set up an online shop tuwe tunaziposti kila siku.
Mnaposti kila siku.
Ndio.
Na hiyo online labda mnataraji ianze lini kwa upande wenu?
Kwa sasa hivi the website ishatengenezwa, ndio tuko kwenye taratibu na mamlaka ili kuweza kuweka hiyo online payment. So ndo nadhani by mwezi wa 4 tutakuwa tayari.
Hii kazi inakuchukua muda gani? Labda muda wako, yani muda wako wa kufikiria, kusaidia, inakuchukua muda gani kwa siku?
Mimi sioni kama ni kazi, naona it's a learning process kwa mimi. Lakini most of the time kwa sababu nina kazi nyingine kama mkuu wa taasisi, so siko hapa full time. Na wakati mwingi nasafiri ili kutafuta funding kuongeza kwenye mradi, maana huu ni mradi wetu wa 3 kwenye taasisi.
Unafanya kazi kubwa sana ya jamii na kulingana na sera zetu za nchi zinavyohitaji.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe majukumu yako ya familia na hizi kazi ambazo unaruka huku unaruka huku unaruka ili kuhakikisha mambo yanaendelea, labda unajipangaje?
Mimi watu wanaonijua sana wanasema napenda kuplan. Hata ukifungua kwenye simu yangu kalenda yangu inakuwa plan kuanzia lisaa naamka mpaka naenda kulala. So nakuwaga na hiyo stability ya kuplan. So hata kama ni mkutano naandika kabisa, najua ni muda huu mpaka huu ni kazi, muda huu mpaka huu ni familia, kwa sababu hiyo ina maintain stability.
Okay.
Without that mtu utakuwa kila saa unakurupuka huku. So mimi I believe in planning. So schedule yangu inakuwa plan hata kwa lisaa. Najua lisaa hili mpaka hili ninakuwa sehemu fulani, ninakufanya kitu fulani, inanisaidia sana.
Okay. Vizuri. Sasa labda unawaambia nini, labda tukija sasa tukirejea katika jamii husika, unawaambia nini kuhusiana na huu mradi, kwa sababu kuna watoto wengine ama wasichana wengine wako majumbani ambao hawajui kitu gani kinaendelea, unawaambia nini?
Moja ni mtu asijikatie tamaa, kwa sababu watu wengi, na hata ukiangalia sasa hivi wasichana ndio tunakuinuka. Ukiangalia population, wasichana kwanza ni wengi zaidi ya wanaume. Mtu asijikatie tamaa. Leo mimi nimeweza kuwa daktari, mwingine unaweza atakuja kuwa zaidi ya mimi. Na hata mimi husema hapa, huambia mabinti hao, Leo mimi nimekusaidia wewe, naweza kuja miaka kadhaa inayofuata wao ndo wakanisaidia mimi.
Ndio.
So ni mtu asijikatie tamaa. Kila kitu kinataka ni step, ni ile mwenyewe kuamua naweza na nitafanya.
Okay. Naam, bila shaka umeweza kumsikia Dr. Khadija Bwanakheri. Unaambiwa kwamba usichoke kutafuta maendeleo hata kama unapitia katika vizingiti mbalimbali. Leo hii dada huyu ameweza kuanzisha mradi huu na kushirikiana na wadau wengine na kuhakikisha kwamba wanawasaidia wasichana ambao wameshindwa kusoma zaidi. Basi sina la ziada kwa siku ya leo. Hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha The Iron Lady. Usikose wiki ijayo kuangalia kipindi chetu cha The Iron Lady. Mimi naitwa Kulthum Ally, nasema kwaherini.